Anaendelea na ligi kuu au anaendelea kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Alikamwe, afisa habari wa Yanga, amesema wao kama Yanga hawana presha kuelekea mchezo huo, ila wana umakini mkubwa. Alikamwe pia amesema winga wao mpya Jonathan Ikangalombo hatakuwa sehemu ya mchezo wa siku ya Jumamosi.
Kwenye hizi pressure kwa muda kidogo. Kwa hiyo hakuna tunalohofia kwenye vifua vyetu. Tunachokisisitiza ni umakini usipotee. Unajua kuwa na kutokuwa na hofu hakumaanishi usiwe makini. Kwa hiyo umakini wetu bakie pale pale, tuje tupambane, tujitoe, tupate matokeo mazuri. Umeona players hao wana train sasa hivi. Maana ambaye jukumu lake hajalifanya mpaka sasa hivi ni mshabiki wa Yanga ambaye hajakata tiketi. Kama viongozi wako hapa, GSM kashaweka mzigo, players wana train hapa. Pati ya mwisho ambayo kama ni mwana Yanga tiketi huna mpaka sasa hivi, maana yake wewe ndio sio mwenzetu kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Na hii sio tabia ya mwana Yanga kweli. Mwana Yanga kweli Jumamosi atakuwepo Benjamin Mkapa hapa kuhakikisha anaipeleka timu yake hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini na so far mwitikio wa tiketi unakwenda vizuri. Tunaamini kabisa kwamba tutakuja kuujaza uwanja wa kishindo na mashabiki wetu watashangilia, watamotivate wachezaji na tutapata matokeo mazuri. Bonus huwa inatolewa na tumshukuru sana Ghalib Said Mohamed GSM kuhakikisha Yanga haina hizo stress. Haina hizo stress za kufia kwenye mechi, tutafute wapi tutapata hela ya bonus. Mechi hii ya kuqualify kwenda robo finali ameweka bonus mara mbili ya aliyoweka kwenye mechi ya TP Mazembe. Kama mlichimba chimba mkajua bonus ambayo Yanga tuliitoa kwenye mechi ya Mazembe, basi mjue GSM ameidabo mara mbili. Hii ni mechi ambayo kila mwana Yanga anahitaji. Kwa tajiri yetu ni mwana Yanga na anahitaji hii mechi, na kibunda kiko mezani tayari. Na GSM uzuri wake bonus zake huwa hazitumia maelekezo mengi. Ni mzigo, tukishinda cha kwenu. Kwa hiyo hakuna maelezo mengi. Kwa hiyo tunaamini motivation hiyo ambayo GSM kaitoa itakuwa na sehemu yake ya kuongeza hamasa. Wachezaji wale ambao niliwasema kwenye mkutano wa waandishi wa habari ndio wale wale ambao watakosekana. Na bora ni clarify hii hapa hapa ili wanachama na mashabiki wetu waweze kuelewa. Tumeongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo la usajili. Tumemuongeza Israel Patrick Mwenda, tumemuongeza Jonathan Ducapel Ikangalombo, tumemuongeza pia. Israel Patrick Mwenda kama mwalimu akiona ameingia kwenye mfumo wake, taratibu zinamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi. Lakini Ikangalombo taratibu hazimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwa msimu mmoja kucheza timu mbili mashindano ya CAF. Ikangalombo alicheza na AS Vita kwenye hatua ya awali. Maana yake kanuni haimruhusu kutumika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ni bora hii mkaiweka sawa. Na nyie ndugu zangu waandishi na wachambuzi, si Jumamosi mnaona lineup, mnaanza kuuliza Ikangalombo yuko wapi. Ikangalombo amekuja Tanzania, ana shughuli yake na ataifanya. Ana shughuli yake ya kupima watu umri. Kuna watu hawataki kustaafu, sasa tutawalazimisha kwa Ikangalombo.
Taarifa ndio kama hivyo ambavyo ameizungumza Alikamwe kwamba hatocheza na sababu ziko wazi, kwa sababu tayari ameshatumika kwenye michuano ya kimataifa na ana kazi yake, kazi hiyo ambayo itaonekana kama ambavyo ameeleza. Lakini kuna mtu ambaye pengine hakupata nafasi ya kufuatilia kumjua Ikangalombo ni nani, pengine uwezo wake upoje. Hebu kwanza Magunga tupitishe kwenye profile ya Ikangalombo.
Yeah, mchezaji ni mchezaji raia wa Kongo na ametoka ndani ya klabu ya AS Vita. Ni nafasi anayocheza kiwanjani ni mshambuliaji kutokea pembeni, lakini vile vile anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati, japokuwa sio mara nyingi sana anatumika kwenye hilo eneo. Na kiukweli ni kwamba hana kasi. Anachokiongea Ali yuko sahihi of course kwamba ni mchezaji mwenye kasi, lakini kasi mara nyingi huwa mimi napenda iambatane na maarifa, kwa sababu mchezaji kama ana kasi alafu hana maarifa, mwisho wa siku ni ngumu kuisaidia timu. Kwa hiyo cha muhimu ambacho mimi nasubiri kukiona mpaka sasa ni namna gani mchezaji ataenda kutengeneza muunganiko na wenzie kambini na ni namna gani atatumika ndani ya timu, kwa sababu yes ni international player, ametokea nje, amekuja Tanzania kwa ajili ya kucheza football, lakini bado ndani ya klabu ya Young Africans wana wachezaji ambao wanacheza kwenye hizo nafasi. Mfano upande wa kushoto wana Clement Mzize, remember Max hayupo, lakini upande wa kulia wana mtu kama Pacome anacheza kwenye ile nafasi. Kwa hiyo atakuwa na kazi ngumu kwanza kuadapt kwenye mazingira ya timu, lakini kazi nyingine itakuwa ni namna gani anaweza akachukua nafasi kati ya wachezaji wawili. Na kumbuka kwamba mchezaji mpya anapokuja ndani ya timu mara nyingi huwa anachochea kwa baadhi ya wachezaji aliowakuta, kwa maana kwamba yes, wachezaji wanaangaliana sasa hivi kwamba je, atacheza flanks ya kushoto ama flanks ya kulia.
au atatumika kama mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo wale wachezaji wanaocheza kwenye yale maeneo wataendelea na yenyewe kuboresha game yao zaidi, kwa sababu maisha ya mchezaji yanategemea kucheza mpira, na ili uendelee kusurvive ndani ya hizi timu unatakiwa kupambana na kuhakikisha unapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo akija na akashindwa kucheza, maanake Young Africans wanaweza kageuka nyuma na kuangalia okay, mchezaji tuliomleta, yes, tulimprofile ana quality, lakini maybe ameshindwa kucomplement na wachezaji wenzio. Kwa hiyo wataangalia option nyingine sokoni. Kama atafanikiwa kucheza, maanake inaweza ikawa ni mazingira magumu kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao wamewakuta, kwa sababu always watu wanaboresha sehemu ya mahitaji, na hata kama mna quality kiasi gani, wachezaji any club haiwezi kuacha kununua wachezaji wengine, kwa sababu hata wachezaji wanaokaa bench wanapaswa kuwa na ubora, kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza akakosekana Clement Mzize, atakosekana Pacome, nani ambaye atachukua hiyo nafasi? Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa na positive mentality, kukubali kushindana uwanjani, kumsikiliza mwalimu anahitaji kitu gani, na wachezaji wengi wanakuwa na shida ya kukubali kubadilika kutokana na muktadha, kwa maana kwamba kwa sababu alikuwa bora huko alikotoka. Yes, kuna mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa pale AS Vita. Mfano kipindi kile alikuwa anacheza yeye pamoja na Elie Mpanzu, mmoja flanks ya kushoto, mmoja anacheza winga ya kulia, na matumizi ya wachezaji AS Vita walikuwa wanategemea zaidi kutumia mawinga kutokea pembeni, kwa sababu kuna mara nyingi walikuwa wanatumia mfumo wa 4-2-3-1. Kwenye washambuliaji watatu walikuwa na namba 10 na washambuliaji wawili kutokea pembeni, na mara nyingi walikuwa wana hug touchline, team ikiwa inafanya build up, lakini wakivuka tu mstari wa kati ni kama majukumu yanabadilika, wanaanza kushambulia box kwa uharaka zaidi. Na hata ukiangalia Young Africans namna wanavyocheza, mawinga wanatumika kisasa zaidi. Winga anayetumia mguu wa kushoto atacheza upande wa kulia, winga anayetumia mguu wa kulia atacheza upande wa kushoto. Lengo ni kwamba kuwatengenezea mazingira rahisi ya kuwa beat defenders na kulifikia box kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kazi kwake Jessica, ila kiuhalisia ana kazi ngumu kwa sababu yeye ana kasi, atakutana na Clement Mzize ni goal scoring, anafunga, atakutana na Pacome ni dribbling, ni dribbler mzuri, anakokota mpira na impact ndani ya timu. Kwa hiyo anapaswa kutoa ushawishi wa hali ya juu ili kuhakikisha kuona namna gani anaweza akapata dakika, kwa sababu kama utoa ushawishi hata dakika 5 tu zinaweza kuwa ni chachu kwako kupata.
Ashraf, kwa muda fulani Yanga wamekuwa wakitumia ma wingbacks ambao wamekuwa wakipandisha haya mashambulizi na sasa hivi wameamua kusajili winga asili, na maana kocha Ramovic atalazimika kubadilisha aina yake ya uchezaji.
Wakati mwingine unatumia mfumo kulingana na wachezaji ambao uko nao na ubora wa hao wachezaji ambao wapo kwenye kikosi. Unajua hata ule utaratibu wa kuwatumia viungo wachezaji wanaocheza kwenye eneo la kiungo kuwapeleka pembeni, yes, ni baada ya kuona kwamba wamekosa wachezaji ambao wanacheza yani natural wingers wale. Na ni kitu ambacho niliwahi kuuliza pia kwa nini wanatumiwa viungo pase. Mfano ukimzungumzia mchezaji kama alivyokuwa Pacome, yule sio natural winger, ni kiungo, lakini anacheza pembeni na ikabainika kwamba ana uwezo wa kudeliver kutokea pembeni pia kama anavyoweza kudeliver kutokea katikati. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi ni kwamba inawezekana mwalimu alikuwa anatumia huo mfumo kwa sababu ya kukosa natural wingers ambao wana uwezo wa kumpa kile kitu ambacho anatamani akipate kutoka kwa mawinga, kwa sababu tunafahamu timu nyingi sasa hivi zinacheza huo mfumo. Yaani mara nyingi sasa hivi watu wanapenda kutumia natural wingers. Kuna faida pia kucheza na hao mawinga, ingawa unaweza usitumie mawinga na ukawa unapata matokeo, lakini mpira wetu mara nyingi Afrika ni aina ya mpira ambao tunategemea sana mashambulizi kupitia kwa mawinga, na hata kama ikitokea fullback wakawa wanapanda, it is okay, wanaweza wakawa wanapanda wana overlap, then mawinga wanaingia kati kwa ajili ya kuongeza nguvu, lakini automatically lazima uwe na winga, kwa sababu hata ukiangalia hiyo timu ambayo sasa hivi unaizungumzia Yanga, ukiacha kucheza ma wingback, lakini angalia magoli mengi pia yanatokana na pembeni, maeneo ambayo sasa hivi Pacome anacheza, Max Akiupo anacheza, au Clement Mzize ambaye naye pia anacheza kutokea pembeni pia. Kwa hiyo kama wamekaa na wameona kuna haja ya kuongeza natural winger kwenye eneo hilo, maana yake pia kwanza wanahitaji ushindani kwa mtu ambaye anacheza kwenye opposition, lakini pia wameona kuna faida pia kucheza na winga. Kwa hiyo ninachotaka kuona ni ushindani, kwa sababu huyu ni natural winger na ambaye alikuwa anacheza sio sehemu yake pasi ambayo anacheza. Kwa hiyo kuna ushindani pia utatokea kama atafanikiwa mchezaji mpya ambaye anacheza kwenye opposition kufikia matakwa ya mwalimu. Mimi naamini Yanga wanaweza kawa wanacheza kwa kutumia mawinga.
Wamefanya usajili kwa kuongeza watu wawili tu kwenye dirisha hili dogo Yanga, ambapo dirisha kubwa pia waliongeza watu kadhaa. Pengine kwa jinsi ambavyo natazama kikosi kwa watu hawa kinatosheleza kwa kile ambacho kinaonekana uwanjani.
Mi naweza nikasema kwa picha ambayo wao wako nayo inatosheleza, ila kwangu mimi eneo ambalo nilikuwa naamini lilikuwa linahitajika maboresho zaidi ni eneo la beki wa katikati. Beki wa upande wa kushoto, upande wa kulia tayari kuna watu. Tunamzungumza Yao, yes ana majeraha, ila kuna mtu anaweza kucheza hapo. Tunamzungumza Kibwana Shomari.
Kibwana yupo.
Na ukienda upande wa kushoto tuna Boka, tuna Kibabage pia. Unazungumza Kibwana anaweza kucheza upande wa kushoto, ila ukienda kwenye eneo la center back akikosekana Dickson Job anaingia Mwamnyeto. Kuna mechi nahisi ni ya Tabora kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi.
Yeah, walikosekana watatu, wawili.
Unaona namna athari ilivyokuwa. Wameenda kumtumia Andabwile ambaye game time yenyewe hana. Kuna baadhi ya vitu kama center back ana miss. Ndio maana kuna baadhi ya matukio yanatokea ni kwa sababu kuna vitu unatakiwa kufanya kama mlinzi wa katikati na sio kiungo. Yani kuna hizo namna ya kusoma hizo alama za nyakati kwenye mchezo ukiwa kama mlinzi wa katikati, ukiwa huna hizo sifa lazima itakugharimu. Kwa hiyo naamini mimi ilikuwa ni moja kati ya eneo ambalo walitakiwa kuliongezea nguvu. Yes, wamefanya sajili kwenye maeneo ambayo wameona wao yana shida, na tunazungumza Israel ni moja ya wachezaji ambao wanaweza pia kucheza maeneo yote mawili, kushoto na kulia, kama ambavyo anafanya Kibwana Shomari.
Kibwana.
Kwa hiyo mimi sikuona ulazima sana kwenye hilo eneo. Eneo ambalo wameenda kumuongeza Ikangalombo, Mzize amekuwa anafanya vizuri kwenye eneo hilo. Yes, sio winga asilia, ni mshambuliaji, ila amekuwa anafanya vizuri kwa aina ya mpira ambao Young Africans wamechagua kuucheza. Tukisema tunahitaji kasi, Clement Mzize ana kasi, Kennedy Musonda ana kasi. Sijajua kitu gani kikubwa ambacho wao wamekifikiria, ila kwa upande wangu mimi naamini hakukuwa na ulazima mkubwa sana wa kufanya hizo sajili. Naamini eneo ambalo walitakiwa kuliwekea mkazo mkubwa ni eneo la ulinzi wa katikati. Kwa namna ambavyo nimeitazama Young Africans, ila kwenye maeneo mengine yes, kuadi watu, na eneo ambalo pia walitakiwa kwa mtu ni eneo ambako anacheza Khalid Aucho.
Kiungo namba 6.
Yes, yani kupata mtu ambaye anaweza akawa ni sita kweli kweli. Yani tunazungumza mtu ambaye sio mobile midfielder kama ambavyo unamuona Duke Abuya au unamuona Mudathiri. Wao wakipata mpira tuondoke, ila Aucho anafanya kazi yake, ana supply mipira, akiondoka ni kuna mtu atamwacha. Hawezi kufunga safari ikiwa eneo halina mtu, na ndio maana ukiangalia kuna muda Young Africans wanapata hiyo balance, hata ikitokea wanashambuliwa kwenye counter attack, utamuona Alidi kwenye eneo lake la ambalo anatakiwa kucheza kwenye kitovu cha uwanja, utamkuta Alidi na anafanya shughuli yake vile inavyotakiwa. Naamini ndo maeneo ya msingi zaidi walitakiwa kuyafanyia maboresho kuliko huko ambako wameenda kufanya. Sijajua kwa picha ambayo wao wako nayo na mwalimu kitu gani ambacho anakihitaji kwenye timu. Tusubiri tuone namna gani ambavyo watakuja kufanya kazi. Ni wachezaji wazuri, ila huenda wakashindwa kufanikiwa ndani ya Young Africans, na tumeona inatokea kwa watu wengi. Kwa hiyo tumpe nafasi Ikangalombo, tumpe nafasi Israel. Kitakachotokea ndicho ambacho kitakuja kutupa picha, ila kwa upande wangu sidhani kama ilikuwa ni maeneo ambayo yana ulazima sana kufanyika kilichofanyika.
Nafikiri
Gusa Achia ni moja kati ya aina ya uchezaji ambayo inahitaji watu ambao wana uwezo wa kwenda mbele kukimbia, na Ikangalombo ni moja kati ya watu wa design hiyo. Pengine ndio sababu ambayo imemfanya asajiliwe pia na Yanga.
yeah, mimi siku za nyuma nimewahi kusema kwamba Young Africans kuna wakati wanahitaji kuwa na natural wingers, washambuliaji halisi kutoka maeneo ya pembeni, kwa sababu kuna baadhi ya mechi nimeziona wanapata tabu sana kuwafungua wapinzani. Kwa hiyo unapokuwa na aina ya winga kama huyu ambaye anaweza akatokea pembezoni zaidi, na vile vile akawa na uwezo wa kushambulia space, akawa ni mzuri akiwa na mpira mguuni anafunga. Ukimhitaji arotate acheze kushoto kulia, anakupa hicho kitu. Ni mchezaji mzuri, kwa sababu sio kila mechi utacheza na mawinga ambao wanaweza kuoperate zaidi kwenye hizo half space, kwa maana nusu nafasi. Kuna game unakutana na watu kiukweli wameshikamana, wamepaki basi kwelikweli, na ukiwa unategemea kila siku fullback kuwafungua wapinzani, fullback atafanya hizo movement, lakini hawezi kuwa na attributes kama za winga halisi, kwa sababu mawinga kuna hizo technical skills ambazo wako nazo. First touch, kasi, anaweza akampiga chenga mchezaji mmoja au wachezaji wawili, akatengeneza nafasi ya kufunga na akafunga. Na kuna wakati mwingine pia hata ukiangalia huyu kocha mpira ambao yeye anahitaji timu icheze, hiyo gusa achia twende kwao, mimi napenda kusema ni kwa kitaalamu tunasema ni direct football.
Ama direct passing game, kwamba tunacheza mchezo wa moja kwa moja, hakuna haja ya kupoteza muda zaidi. We are playing kwa sababu tunahitaji kupata matokeo na sio kuentertain tu watu hivi hivi pasipo kupata matokeo. Kwa hiyo timu yake inacheza quick passing, kwamba tunapasiana kwa uharaka and then tuna watu ambao wanaweza kukimbia kwenda kushambulia lango la mpinzani. Kuna wakati unamhitaji mtu kama Ikangalombo.